شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itifaki imezingatiwa. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuweza kutujalia sisi mpaka kufikia wakati huu tukiwa wahai na vile vile tukiwa na afya zetu. Wapo ambao wamezuiliwa maji, kwa kweli kila mmoja yupo katika hali yake. Ikiwa mimi na wewe mpaka sasa hivi tunatweta na bado tumekaa kitako, tunafanya yetu, hii ni neema kubwa sana, tunatakiwa tushukuru. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, tutakapotaka kuzihisabu neema za Mola wetu hatutaweza kabisa kuzihisabu. Pumzi ingeuzwa leo na damu ingeuzwa leo, basi sidhani kama sote hapa tungeweza kuafford kununua pumzi kila siku pamoja na kununua damu kila siku. La pili, tumshukuru, tumsalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wake na jamaa zake pamoja na sahaba zake. La tatu, nipo hapa kwa niaba ya katibu wa Mufti wa Zanzibar. Mimi naitwa Fahim Hafidh Hassanali, ni mfanyakazi katika ofisi ya Mufti, ni afisa misikiti na madrasa. Misikiti yote ya Unguja na Pemba na madrasa zote za Unguja na Pemba zipo katika meza yangu. Mimi ndiye msimamizi wa hizo misikiti pamoja na hizo madrasa. Mimi ndio nazifanyia utafiti pamoja na usajili. Kwa hiyo utakapokuja ofisi ya Mufti, karibuni. Kama msikiti wenu hatujaufanyia usajili, njooni tutaufanyia usajili inshallah. Katibu amezongwa sana leo, tangu saa 7 alikuwa Ikulu, saa 8 kaondoka na Mheshimiwa Rais, wamekwenda Mimweni kwenda kuzindua msikiti. Saa 11 wamekwenda Mkokotoni, Mheshimiwa Rais ndio anafutarisha kaskazini. Kwa vile tumekusanyika katika suala la ibada, kwa hivyo tuzungumzeni ibada japo kidogo. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. 10 la mwanzo limemaliza la rehma, 10 la pili la maghfira limemaliza. Leo KVZ wametualika iftari. Unajua maana yake nini? Nani anajua maana yake nini? KVZ ni kikosi kikubwa Zanzibar. Wamekuja kutupa alert ya kwamba imebakia 11 tu, ndio maana wametualika leo mwezi 20. Hii ni kutoa tahadhari, kutoa tanbihi ya kwamba Ramadhani imebakia sehemu moja tu kumalizika. Na sisi Watanzania tuna tatizo moja. Tumekuwa tunaitukuza sana Ramadhani katika 10 la mwanzo. Tunajaa misikitini, tunasoma sana Qur'ani, tunatoa sana sadaka, tunafanya sana adhkari, tunatembelea vijana, wazee, na tukitembea mikono tunafunga nyuma, vichwa tunainamisha chini. Lakini linapoingia 10 la pili, kaanna fi udhunina waqran, kama kwamba katika masikio yetu au macho yetu tunakuwa tuna mizigo, tunasahau kabisa kama tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hivi ndivyo ilivyo misikiti sasa hivi. Kama tulikuwa tunasali safu 20, sasa hivi safu 10. Wale wale ambao walikuwa wanasali zamani sasa hivi wamerudi katika nafasi zao zile zile, wale wageni wote wameondoka. Hivi haitakiwi. Tumefahamu vibaya, the misunderstood of religion. Huu ni ufahamu mbaya wa Uislamu. Hii Ramadhani kila inapokaribia kwisha, manake ndio inazidi kuwa tamu, manake ndio inazidi kuwa nzuri. Ile krimu ya Ramadhani ipo katika kumi hili la mwisho. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumi hili la mwisho alikuwa anakaza shuka yake, alikuwa anauhuisha usiku wake, na alikuwa akiamsha watu wake kwa ajili ya kufanya ibada.
Mtume alipokuwa akikaza shuka, manake sio niliovaa mimi, alikuwa akikaza buti kwa lugha yetu sisi ya kiaskari, aluta ndio maana hiyo, maanake alikuwa anajitahidi sana kufanya ibada kuliko zile ambazo alizokuwa anazifanya katika kumi la kati pamoja na kumi la nini la mwanzo. Lakini sisi sasa hivi ndio tumekuwa tunalala. Alikuwa haya mambo ya kufutarisha, haya mambo ya kutoa sadaka, mambo ya kusali katika kumi hili alikuwa anayafanya mengi zaidi, kwa sababu hakuna ambaye anayejua kama Ramadhani ya mwakani atafika au hatofika. Nani anayakini hiyo hapa? Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo wasia wangu kwenu nyinyi, ijalu hadha Ramadhani, tuifanyeni Ramadhani hii, kila mmoja miongoni mwetu hapa aifanye kama ni Ramadhani yake ya mwisho ya uhai wake. Hakuna Ramadhani kwake yeye ya mwakani. Itakapokuja Ramadhani ya mwakani iwe kama ni majaliwa kwa kwake yeye. Kwa hiyo nakuombeni tuzitumieni sana hizi siku 10 za kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Hivyo vitabu vyote vya dini vilivyoteremshwa hivyo, Taurati, Injili, Zaburi, Furqani, Qurani na vitabu vingine vyote vimeteremshwa katika kumi hili la mwisho. Kuna usiku mmoja unaitwa Lailatul Qadr. Huo usiku huo wanateremka malaika wote wanakuja ardhini pamoja na mkuu wa malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Wanakuja ulimwenguni, wanakuja kutusikiliza sisi shida zetu, nini matatizo yetu. Tumemkosa Mwenyezi Mungu kwa miezi 11. Tunapata hii nafasi katika hili kumi la mwisho. Yawezekana kama mwezi leo kuamkia kesho, leo mwezi 20, tunamkia 21, mwezi 23, 25, 27, 29. Haijulikani hiyo siku hasa ipo siku gani katika siku hizi, lakini yenye nguvu zaidi wanasema ni mwezi 27. Kwa hiyo malaika huteremka katika Lailatul Qadr huja kumsikiliza mmoja mmoja. Sasa inapendeza wakati wanapoteremka malaika, kila mmoja miongoni mwetu awe katika nini? Katika ibada. Na si Lailatul Qadr kama tulivyokuwa mnaambiwa zamani, linakuja nyota kubwa linang'ara. Hakuna nyota hiyo. Tumefahamiana eh? Usikae ukalisubiri ile nyota uani, halipo hivyo. Maana ya Lailatul Qadr, maana yake unatakiwa Mwenyezi Mungu anawashusha wale malaika confidential kabisa, kwa siri kabisa, hakuna anayejua. Kama ni mtihani kwetu sisi, ina maana kama leo utaamua wewe kulala, ukishushwa leo mwezi 23 ushakosa. Kwa hiyo ndio maana tukatakiwa tukaze shuka, tukithirishe sana ibada katika mwezi huu, tuombe. Tuna matatizo yetu tele, tuna matatizo ya dhambi ambazo tunazomkosa Mwenyezi Mungu, tuna matatizo yetu ya katika ajira zetu, tuna matatizo katika riziki zetu, tuna matatizo na wanetu, tuna matatizo na wake zetu, tuna matatizo na waume zetu, tuna matatizo na familia zetu, tuna matatizo tele. Hakuna hata mmoja hapa ambaye asiyekuwa na matatizo. Tulitumieni hili kumi la mwisho, tuamkeni. Mtume alikuwa analala masaa machache sana, alikuwa analala masaa mawili si kama anatimia saa 2:30 akishamaliza isha pale sasa tarawehe, saa 3 analala, saa 5 kishamka yupo kwenye msala anasali mpaka alfajiri, anaunganisha. Nani anaweza miongoni mwetu? Hatuwezi kufanya yote, tufanyeni japo nusu yake.